Kijana, kwa mwendo nne kuona nadhani si hapa. Nyumba ya pili au ya tatu, ni safari ndefu sana. Unaweza ukaniambia unaenda wapi?
Ni kweli kabisa. Nataka kutoka ndani ya hichi kijiji. Nataka niende kijiji cha jirani.
Si rahisi hivyo unavyofikiria. Ni hatari kwenye maisha yako. Mimi ninafahamu unakoelekea we wapi. Huko unakoelekea sumu za nyoka sasa hivi ziko kali sana wakati wa kiangazi huu. Tumeshasema. Lakini unaelekea huko ni kugumu. Sijui unanisikia. Nisubiri kwanza hapo. Sawa?
Sawa.
Sasa nisikilize vizuri. Talbishu si ubao, kwenye ziki na kuwa mafao. Na nyinyi vijana wa sasa huwa hamusikigi maneno ya wazee. Walishasema wahenga, ukahapo udomase, ugenini usilale, gazabu nyingi kula sala. Hicho unachokitumia unatumia gazabu, utakula sala.
Jamani Kimoka, pokea simu. Pokea simu Kimoka. Kimoka, Kimoka, pokea simu. Pokea simu. Halo. Kimoka. Kimoka, nisikilize, nisikilize. Niko porini huku.
Unasema nini?
Nimekuja kutafuta Kimoka. Nahisi nimeingia kwenye himaya ambayo sio kabisa.
Inawezekana upo katika himaya ya nyoka. Sawa, mimi napafahamu ulipo. Nakuja, nakufuata.
Wangu sisina.
Abe dada.
Yaani tunatakiwa tumchotee chotee bibi maji. Si unajua yeye ni mzee, afu si shule zikianza kufunguliwa hapa.
Atakosa maji.
Yaani atakosa maji sasa. Twende hivi tukirudi tena tukirudia tena kama mara tatu hivi au mara nne kidogo atakuwa yanamtosha ili aweze kutumia.
Tunaenda kumpelekea maji.
Kwa hiyo siku tukipata nafasi pia tunakuja kumchotea.
Kijana, kwa mwendo ninaye kuona nadhani si hapa. Nyumba ya pili au ya tatu, ni safari ndefu sana. Unaweza ukaniambia unaenda wapi?
Ni kweli kabisa. Nataka kutoka ndani ya hichi kijiji. Nataka niende kijiji cha jirani.
Si rahisi hivyo unavyofikiria. Ni hatari kwenye maisha yako. Mimi ninafahamu unakoelekea we wapi. Huko unakoelekea sumu za nyoka sasa hivi ziko kali sana wakati wa kiangazi huu. Tumeshasema. Lakini unaelekea huko ni kugumu. Sijui unanisikia. Nisubiri kwanza hapo. Sawa?
Sawa.
Sasa nisikilize vizuri. Talbishu si ubao, kwenye ziki na kuwa mafao. Na nyinyi vijana wa sasa huwa hamusikigi maneno ya wazee. Walishasema wahenga, ukahapo udomase, ugenini usilale, gazabu nyingi kula sala. Hicho unachokitumia unatumia gazabu, utakula sala.
Mmefanya nini?
Malkia wangu, tumejaribu kumtafuta kila sehemu ya himaya yetu lakini hatujampata Malkia.
Una maana gani hujampata? Yule ni mgeni hapa kwenye hii himaya. Isitoshe ametokea mjini, hajui chochote kuhusu, yani hajui chochote kuhusu hii himaya. Anapoteaje mtu nyumbani kwenu na yeye ni mgeni?
Lakini Malkia, nimemtafuta kila sehemu ya himaya hatujamuona.
Namuhitaji. Namuhitaji kabla hajafika jioni. Yule mtu ni muhimu sana. Kati ya watu ambao walikuwa nawatafuta ni yeye mmoja wapo. Namuhitaji sasa hivi.
Malkia, kwani unafahamiana naye?
Fanya kazi yako.
Sawa Malkia.
Nisikia ndugu yangu Steve. Janga linaloendelea sasa hivi si unalifahamu?
Naelewa.
Yaani ujue ishakuwa changamoto sasa hivi. Nyoka ujue washaingia kwenye hii himaya.
Ashafu nasikia kuna vijana watatu tayari kimesha wakuta.
Wamegongwa na nyoka. Watatu ni jana. Na inasemekana kuna kijana ndo kakatisha kwenye hiyo himaya nyoka.
Sasa si wangemcheki mzee Msati.
Mzee Msati dawa hana, Hana.
Naye hana. Kijiji chote fyu, nakwambia tena.
Alafu ubaya unasemekana kuna kijana ndo kapita katika hiyo tawala yao, wewe kawafurumusha huko.
Ina maana ndo kavileta.
Ndugu yangu hapa tusipokuwa makini tukachukua hatua mapema Tunapotea.
Tunaumia vibaya mno.
Sasa cha kufanya haya yanatosha, twende
Haya yanatosha, wewe ngafu.
Sasa sina budi, kama ni mtu mzima mwenye busara na huruma, umri wako mdogo sana, napaswa nikusaidie. Nimebakiwa na dawa hii moja, niwanyima watu wote dawa hii, niliwanyima watu wote kwa sababu si muda wa kukaa pasipokuwa na dawa, lakini sina budi nikusaidie ukokwenda, kuna hatari. Shika kinga hii, itakusaidia unakokwenda. Kuwa makini, sawa?
Asante sana mzee wangu, nashukuru sana.
Safari njema.
Huyu mzee atakuwa anamaanisha nini? Mbona ananichanganya kichwa? Na amejuaje kama mimi naenda katika kijiji cha pili? Na yeye ni nani? Na hii dawa, kwa nini kanipa dawa hii ambayo imebaki peke yake? Ana mapenzi gani na mimi? Lakini acha, ngoja tu niendelee na safari. Bibi atanisamehe kwa kweli kama asiponiona kijijini. Mimi ngoja nikaangalia usalama kwanza wa mke wangu, alafu tutajua na baadaye.
Yasri. Mbona unakimbia? Kuna tatizo gani tena?
Ndio, kuna tatizo. Kuna mwanadamu katika hii himaya yetu, na ndio tupo tunamkimbiza sasa hivi na hatujampata mpaka sasa hivi.
Mwanadamu? Mwanadamu yupi tena? Mimi najuaga mwanzo katika maya yetu ndio kulikuwa na mwanadamu.
Hapana, kuna mwingine kaingia na ndio tupo tunamtafuta sasa hivi hapa, hatujampata kabisa mpaka sasa hivi.
Alafu mbona mimi sijui?
Sidhani kama ungeweza kujua, lakini hilo sio muhimu kwa sasa. Lakini ningeomba unisaidie kumtafuta.
Basi sawa, tunaweza tukaenda.
Nikukute wanaleta matatizo kwa jamii.
Naombeni msaada. Mdogo wangu, mdogo wangu, mdogo wangu. Kule,
Wanaleta matatizo kwa jamii.
naombeni msaada. Mdogo wangu, mdogo wangu, mdogo wangu. Kule,
Sio msaidie, tusaidiane. Subiri dakika. Basi acha kulia basi. Hivi ndo anatakiwa kuwa.
Basi sawa.
Haya, eh. Wewe unasema tu tumsaidie, baadaye useme tusaidiane wewe.
Jamani, kadri tunavyoendelea kumtembeza sumu inaendelea kusambaa kwenye mwili.
Unasikia?
Eh?
Tulia kwanza wewe. Sio kwamba hatutaki kumsaidia huyu, ila sasa inabidi tumsogeze karibia na himaya ya nyoka ili akapate dawa.
Ema nyoka akafanye nini kaka?
Hakuna sehemu nyingine tunaweza tukapata hizo dawa tofauti na hapo. Tulia nimwelezee huyu na wewe.
Twende twende wote sasa, tumsogeze nini wakati nyie mnafanya kitu cha masiara?
Sasa unasikia?
Twendeni wakati mtu anatakiwa apumzike.
Jamani, Steve, jamani, sikilizeni Steve. We dada, sikilizeni basi, acheni kulumbana.
Tunamsogezaje wakati mtu anatakiwa apumzike?
Hapa kikubwa tumsaidie mdada apumzike. Halafu Steve, twende hapo kwenye mpaka wa himaya ya nyoka tukafuate haya majani tumje kumsaidia. Kubishana kuleta solution yoyote.
Ndio, tusaidiane apumzike kwanza.
Haya. Tulia na wewe.
Mbona mnaonekana hamko sawa? Kuna nini?
Amna mkuu, tuko sawa.
Mnaelekea wapi?
Tunaenda kukata kuni.
Kukata kuni saa hizi kweli? Huu muda wa kukata kuni?
Amna, tunaenda kuchota maji.
Mnaonekana kujichanganya nyinyi wenyewe. Huyu anasema kuni, huyu maji. Kuna shida gani? Kuna shida gani?
Amna mama, mimi nakwambia ukweli, nakwambia kila kitu. Kuna binadamu ameingia katika himaya yetu, na huyo binadamu alikuwa na Yasri.
Binadamu?
Ndiyo, tunapanga kwenda kumtafuta kabla wewe hujamuona.
Yaani mpaka binadamu anaingia humu ndani, nyinyi mko wapi? Yasri, niambie. Umeshindwa kusimamia majukumu yako, si ndio?
Ni kweli mkuu, alichoongea ni sahihi. Takriban masaa 8 yaliyopita binadamu alikatiza katika himaya yetu, na tukaona ni vizuri tumdhibiti kabla hajafanya chochote katika himaya, na ukizingatia wanadamu wana nia mbaya sana na sisi, kwa hiyo tukaona tumkamate tumuue.
Nimekukabidhi ulinzi wa himaya nzima hii. Umeshindwa kusimamia majukumu yako, si ndio? Sasa naomba huyo binadamu alete kwangu akiwa salama, asiumie popote. Tafuta mpaka mumpate akiwa salama, mnamleta kwangu hapa. Msimfanye chochote. Nimeeleweka?
Sawa mkuu.
Nimeeleweka? Kimbia nenda.
Sawa mkuu.
Naona umeanza kuchukua majukumu yangu mapema kabla bado sijamaliza kukabidhi mamlaka zote. Wakati bado ndo kwanza na kunaanza kupatia nguvu. Hata nguvu zenyewe bado hujazipata za kutosha. Unaacha watu wanifiche, watu binadamu wanaingia kwenye himaya yangu wakati mimi ndiye mkubwa katika hii himaya.
Sasa mama, mimi nimewambia wale wamtafute, alafu waniletee mimi, kisha nakuletea na wewe. Nilitaka niongee naye kwanza.
Hapana. Ilipaswa aletwe kwangu mimi moja kwa moja. Mimi ndio mmiliki wa hii himaya na ndiye mkubwa katika himaya hii. Lazima nijue kila kinachoendelea hapa, kinachoingia na kutoka lazima nikijue. Sasa naomba ukamtafute mpaka umlete hapa na asizulike kwa lolote. Hakikisha unawafuatilia.
Sawa. Ina maana mpaka watu wasiokuwa na akili wanaweza kuingia kwenye himaya yetu.
Naona hapa tulipofika ni kwenye mpaka. Kule ni kwa binadamu na huku kwenye himaya yetu. Alafu pia huyu mtu naona hajafika huku, maana hapa chini sioni kabisa nyayo zake. Nyayo zake zilishia kule.
Mimi nakwambia binadamu kashatoka katika himaya yetu.
Hawezi kuendelea kuwa hapa kwa sababu kila sehemu tumemtafuta, kila sehemu tumemtafuta. Sasa unadhani tutampata wapi tena? Na ndio mwisho mpakani hapa.
Ila mimi naamini kutoka hawezi kutoka. Yaani ukishaingia kwenye himaya ya nyoka kutoka ni vigumu sana. Yaani sidhani kama kweli ameweza kutoka. Huyu binadamu tumemwacha kule kule, maana naona nyayo zake ndizo ziliishia kule kule.
Sasa kama hajatoka kwenye himaya na tumemtafuta kila sehemu ya himaya yetu, na mimi hapa ndo mlinzi wa himaya yote. Sasa unavyoniambia kwamba eti hajatoka na tumemtafuta kila sehemu, mimi hapa napajua vizuri sana. Sasa hapo ndo unanichanganya, mimi sielewi kabisa. Mimi nakwambia kashatoka katika himaya yetu.
Ni sawa.
Wale si watu wale. Wale si binadamu?
Ndiyo, wale ni binadamu.
Na unahisi wanafanya nini pale?
Sijui watakuwa wanafuata nini pale.
Twende basi tuwasogelee ili tujue wana tatizo gani.
Hapana, kusogea kule ni hatari zaidi, maana kule tunawafuata binadamu na wao wanaenda kuanzisha vita na binadamu, na unaruhusu kabisa wakuzuru.
Hapana. Mimi niko hapa kwa sababu ya ulinzi, na chochote nitakachokiona katika himaya yetu lazima nikifanyie kazi. Alafu mimi niko tayari kwa lolote, hata kufa kwa ajili ya himaya yangu. Kwa hiyo mimi nakuomba tu nisindikize tusogee pale ili tujue ni tatizo gani.
Ila ni hatari, maana tunaamini kabisa tunaenda anzisha vita na wao.
Sio wakati wa kujadiliana sasa hivi, naomba tusogee pale.
Acha Sara, acha. Wafuatilie, hakikisha unajua wana shida gani mpaka wameingia kwenye hii himaya bila kuwadhuru. Sawa?
Muone wewe, angalia wewe, acha ujinga, acha ujinga wako na wewe.
Nyinyi akina nani? Fanyeni muondoke haraka sana.
Habari zenu?
Salama, tuwasaidie nini?
Sisi tumeona mmeenda karibu na himaya yetu, kwa hiyo tukasema tusogee karibu, huenda mna matatizo.
Ndio, tumepata na changamoto. Mdogo wangu ameng'atwa na nyoka wakati tunatoka kuchota maji.
Ameng'atwa na nyoka?
Ndiyo, nyoka mwenye sumu kali. Kuanzia saa zote hizo tumekaa hapa kwa anasumbuka sana.
Unafikiri ni nyoka gani? Kwa sababu kama nyoka Shamu kasharudi tayari. Mimi nahisi labda kuna watu wanatutengenezea sisi uhasama sisi pamoja na binadamu.
Hilo ni kweli, maana Shamu amesharudi kwenye himaya ya nyoka. Unadhani ni nani ambaye tena anawagonga binadamu?
Ni kweli Shamu yupo katika himaya. Mimi nahisi kuna tatizo hapa katikati.
Sasa hebu tuwasaidie.
Tuwasaidie tu kwanza mambo mengine yataendelea. Na huyo nyoka alikuwa ni rangi gani?
Nyoka huyo alikuwa na rangi ya kaki. Wakati amemng'ata akatokomea, alikuwa na kasi sana, akatokomea akaenda kwenye kile kichuguu pale.
Sawa.
Lakini sisi tungeweza kuwasaidia na dawa ya kumtoa hiyo sumu yote, kwa sababu sisi tunajua dawa ya nyoka.
Hapana, asanteni.
Hapana, sisi tunafahamu dawa ya nyoka vizuri sana, na ukizingatia sasa hivi hali ya hewa ni mbaya sana na mvua kama hivi inanyesha. Kwa hiyo mimi ningeomba tuwasaidieni tu.
Wako wapi?
Nimewaacha waondoke.
Unawachaje? Unajua wamekuja na nia gani?
Walisema wamepotea tu njia.
Kawatafute walete. Nenda kawalete. Nenda kawalete.
Haya, sawa.
Hatimaye nimekwisha fika katika mpaka husika wa kuelekea katika hii himaya, na kunavyoonekana kunatia mashaka sana, lakini sina budi kwenda. Sasa sijajua Kijola atakuwa upande gani, atakuwa upande wa mashariki ama atakuwa upande wa magharibi. Ngoja niingie tuone, nitajua cha kufanya.
Unaonekana mgeni katika kijiji hiki. Unaweza kuniambia umekuja kufanya nini kwenye hii himaya?
We ni nani na unafanya nini? Kwa nini umejificha hapo?
Mimi nilikuja kwenye himaya hii kumtafuta mpenzi wangu. Nilivyoambiwa alikuja kisimani akagongwa na nyoka akaingizwa ndani ya himaya hii. Kwa hiyo nimekuja kumtafuta humu ndani.
Hata mimi pia hivyo hivyo. Mke wangu alinipigia simu akaniambia kwamba amepotea na yupo katika himaya ambayo haijui ni wapi. Kwa alivyonielekeza nikahisi kabisa yupo katika himaya hii ya nyoka, kwa sababu mimi ndiye ambaye nilipita mara ya kwanza na niliwatibua hawa nyoka, na sasa nikaamua kumtafuta mke wangu kivyovyote vile, na uhakika atakuwa yupo katika himaya hii.
Sawa, ila si unajua himaya ni hatari kwa binadamu kama sisi.
Hilo nalijua kwa sababu hata nilipotoka kuna watu walijaribu kunisihi nisije, lakini nisingeweza kumwacha mke wangu. Na hata hivyo kuna baadhi ya watu wengine walinipa moyo nije, kwa sababu mke wangu anaweza akaishia huku huku.
Basi sawa, tuongozane huku twende wote.
Huku tunaelekea wapi?
Nadhani hapa kila mtu anaenda kumtafuta mlengo wake. Kwa hiyo mezali tushaingia humu ndani, tuongozane, kila mtu akamtafute mtu anamtafuta.
Sawa.
Sikiliza ndugu yangu, huku utakuja kufa, ule mpango hatuwezi kufanikiwa.
Nisikize sasa mimi. Sisi hatutaki kukata tamaa, afu hapa tumekuja ili tuwasaidie wenzetu. Wanaume mikazo.
Kaka, hata wanaume sisi tunakufa. Wewe afu nikwambie kitu kimoja. Huku kila binadamu unapishana naye sio binadamu, wengine ni majini na majoka hayo. Utakuja kufa tu huku bure, tunakwambia.
Sasa ndio maana Mungu akatupa uwezo wa kuvitawala vyote. Kwa hiyo usijali, afu tuwaonee huruma wenzetu.
Sasa hapa tunafanyaje? Tushapotea njia huku na yule kule mdada ana sura ngumu kuliko hata maisha huko, ameshatufukuza.
Bado mpo?
Sikia dada, sisi tunahisi tumepotea pia njia nyingine. Hata tujui tutokee wapi twende wapi.
Aya, twendeni nionyeshe njia.
Ah, wewe tukufuate.
Hamtaki kutoka? Nifuateni nionyeshe njia.
Tuonyeshe njia gani wakati tumetokea na njia huku unataka kutupeleka wapi?
Mimi na nyie nani anayepajua hapo? Twendeni nionyeshe njia.
Mnaonekana ni wageni. Sijui mlikuwa mnaenda wapi?
Sisi tumekuja kwa ajili ya kumtafuta ndugu yetu huku.
Mnaelekea huko. Kwani mmeambiwa hiki kijiji ni cha watalii?
Shida zako.
Wameniambia kwamba huyu alikuja kumfuatilia ndugu yake huyu ambaye ana upungufu wa akili, ndio amejikuta ametokea huku bahati mbaya.
Hivi himaya yetu imekuwa dhaifu kiasi hiki mpaka watu wanajiingilia wanavyotaka, hata wapungufu wa akili wanaingia huko. Hii sasa ni dharau.
Yaani mimi mwenyewe nahisi kuna usaliti unaoendelea katika hii himaya, na hao ni halali yetu.
Hapana, niisha kukanya kuchukua maamuzi kwa hasira sio kuzuri. Hawa waache kwanza, watabaki hapa, tutawaangalia mpaka tutakapokaa sawa, tutaonyesha njia ya kurudia kwao, lakini tusichukue maamuzi ya hasira ya haraka haraka. Punguza miemko.
Sawa.
Hapana.
Basi sawa, niko tayari kuongozana na nyie.
Samahani, sisi wenyewe tunaweza tukampata, tunaweza tukaenda tu wenyewe.
Tunapajua alipoenda.
Msijali, huu mchezo hauhitaji hasira. Unaonekana ni kijana mzuri sana, alafu mbona unakuwa mwoga? Jiamini. Mimi niko tayari kuongozana na nyie, twendeni.
Dada, imekuwaje mpaka mmeletwa mahali hapa?
Mimi mwenyewe sifahamu, kwa sababu pale mlipotuacha pale walikuja mkaka mmoja na mdada mmoja, wakasema kwamba wana dawa. Kwa hiyo wakatuchukua wakasema watatusaidia. Kwa hiyo tumeshangaa tu tumefika.
Dawa? Sidhani kama wana nia thabiti ya kutusaidia ama kutupa msaada, kwa sababu ninachokiamini hivi sasa tupo katika mazingira ambayo ni hatarishi. Hii ni ngome hatari sana. Sidhani kama tunaweza tukatoka salama.
Wao ni wakina nani? Na inakuwaje unaokota okota tu watu unawaleta katika himaya?
Malkia, leo nilikutana na mkuu Na alizungumzia kuhusiana na yule binadamu aliyekimbia tulikuwa tunamtafuta katika himaya. Ndipo katika harakati za kumtafuta yule binadamu nikakutana na hawa. Kwa hiyo hawa nimewaleta kwa sababu ya kuzuga tu, ili tukimpata yule tutamleta kwako malkia wangu.
Ule ambao mtafute mwingine unawaleta wengine. Sasa wana kazi gani hapa? Tena isitoshe umewaleta mpaka nyumbani. Hivi unajua kila mtu ana malengo yake? Unajua na nia gani hao? Au unajua akishajua hapa kinaendelea nini, watapanga nini kwa juu yetu?
Unachosema ni kweli malkia wangu, lakini hawa hawana nguvu yoyote. Na ukizingatia mimi ni mlinzi katika hii himaya. Kwa hiyo mimi nitalinda chochote kitachotokea katika hii himaya. Hawezi kuleta chochote kibaya na hawezi kufanya chochote.
Na aliyemgonga yule nani?
Samahani jamani, nimebanwa na haja. Naomba niende nikajisaidie mara moja, then tutaendelea na safari.
Huku vichakani?
Amna. Afu mbona tunakwenda tushafika? Maana ni pale tu katika kile kilima.
Hapana dadangu, kwa hali yangu ilivyo hapa nimebanwa sana. Naomba tu hata dakika moja tu nijisaidie, alafu nitarudi.
Basi sawa, ila jitahidi usichelewe. Kijana mzuri Sharubaro, unaonaje tukaenda hivi mara moja?
Wapi?
Hapo tu mara moja.
Aku.
Kwa hiyo tutafanyaje ili kuweza kuepuka na changamoto hii?
Jitahidini muwe watu wa kusikiliza zaidi kuliko kuzungumza. Kulopoka lopoka kamdomo hata angalieni sana kasije kawaponza.
Inasemekana kwamba kuna nyoka aliyemgonga, na ukizingatia nyoka wote wapo katika himaya. Mimi nahisi kuna usaliti unaendelea katika himaya yetu, malkia wangu, kwa sababu ukiangalia Sham kasharudi katika himaya. Sasa ni nani atakuwa anafanya hivi?
Hata mimi nilihisi kuna usaliti. Ngoja nifuatilie nijue kitu gani kinaendelea.
Sawa malkia.
Chingine, ulinde hao. Asiondoke mtu hapo. Asije akatoroka.
Sawa malkia wangu.
Nahisi ndio njia pekee ambayo itatufanya tuendelee kubaki salama.
Ndugu yangu namsubiri.
Bwana, tuna umai.
Sitaki.
Ulikuwa unaongea nini na Malkia? Mbona kama mna ajenda ya siri? Alafu mbona mwanzo ulikuwa unaniambia kila kitu, ila sasa hivi kuna vitu unanificha ficha. Mmeitana pembeni, mmezungumza na hujaniambia chochote kile.
Tulikuwa tunajadili kuhusiana na ulinzi wa himaya yetu na kuhusu hawa binadamu tuliowakamata.
Kuwakamata? Tumewakamata sawa. Hawa binadamu hawana makosa yoyote. Hata hivyo nilikwambia ilikuwa haina haja ya kuwatoa kule na kuwaleta hapa. Alafu hata hivyo mimi nina mashaka na wewe.
Una mashaka na mimi? Lakini mimi ni kibaraka tu. Na ukizingatia nisipofanya hivi anavyotaka Malkia, mimi pamoja na familia yangu takuwa hatarini sana.
Hapana, Hautakiwi kuwa mtumwa kwa kufanya mambo sio sahihi. Watakiwa utumie akili yako katika himaya yako. Hawa binadamu tuliowakamata hawastahili kabisa wawe hapa na hawana makosa yoyote. Tuliokuwa tunawatafuta ni wengine na tumewakamata wengine. Nitajua mimi nitafanya nini.
Ndugu yangu, hii sehemu ambayo tupo ni sehemu hatari sana. Tutoroke, tufanye tutoroke, sio sehemu ya kukaa hapa.
Hatuwezi kuondoka wakati tumefikia robo tatu ya malengo yetu, unaelewa? Hatuwezi kukaa tukaondoka hapa, alafu nadhani tukiondoka himaya yetu itatuonaje? Na maana tutakuwa tumefeli kupata dawa na tukawa tumedhalilisha pia himaya. Kwa hiyo lazima tuendelee kubaki hapa ili tupate tunachotaka ndo tuondoke.
Hivi vikao vya mara kwa mara ambavyo vinaendelea kwenye hii himaya, unajua vina lengo gani dhidi yetu? Wamechukuana yule malkia na yule binti yake walikuwa wanazungumza. Unajua walikuwa wanazungumza kitu gani? Yule msaidizi wa malkia alikuwa anaongea na malkia, unajua walikuwa wanazungumza dhidi gani na wana lengo gani dhidi yetu? Kikao cha tatu, yule binti pale alikuwa anazungumza na yule kijana msaidizi wa malkia. Unajua wanapanga mipango gani dhidi yetu? Hawana lengo jema na sisi, wanapanga kutumaliza, hivyo tuondoke.
Hapana, hatutakiwi kutoroka kwa sababu tunaweza tukatoroka wakatukamata, lakini pia tunaweza tukabaki na wakatuua pia. Kwa hiyo cha kufanya ni kitu kimoja, sisi tuwe kama watu ambao hatuna akili vizuri, tujifanye kama hatuelewi, lakini cha msingi tuendelee kubaki hapa, tukaze mpaka tutakapofikia malengo yetu.
Sawa, lakini sehemu ni hatari ndugu yangu eh.
Inatubidi tubaki mikazo.
Unataka nini?
Unaenda wapi?
Naenda kumtafuta yule binadamu. Tuliambia tumtafute na Malkia. Na najua nafahamu kwamba yule binadamu ni muhimu sana kuliko hata watu tuliowaleta. Na hawa ni geresha tu kwa sababu ya kumzuga mkuu.
Sawa, ila kwa nini tusingeongea na Malkia akafanya kitu? Maana huko unapoenda ni hatari.
Siwezi kuonekana mzembe kiasi hicho. Kwa hiyo niache nifanye kazi yangu.
Yasli, unajua mimi najali sana kuhusu wewe, na huko unapoenda ni hatari. Aya, unaenda kumtafuta huyo binadamu. Kama huyo binadamu je, amekaa na kulinda wewe? Yasli, mimi najali sana usalama wangu, kwa hiyo mimi siwezi kwenda na wewe, narudi nyumbani.
Haya.
Ana nia gani? Mbona kama alipoletwa na Malkia alikuwa kama zezeta, na sasa hivi anaongea na mwenzie vizuri kabisa. Atakuwa ana mpango gani? Na mbona vikao vimekuwa ni vingi? Wanapata wapi ujasiri wa kuongea hivi katika himaya ya watu? Wewe ni nani? Na wewe ni nani? Na mmefuata nini katika himaya yetu?
Mimi na ndugu yangu kama tulivyokwisha kueleza hapo awali, sisi tumekuja kwenye hii himaya tunatafuta tu ndugu zetu na hatuna lengo lolote dhidi ya hii ngome.
Hebu acheni kunifanya mimi mtoto mdogo. Najua kabisa mna kitu cha kunieleza. Mmefuata nini hapa?
Dadangu, sidhani kama kuna ukweli zaidi ya huu ambao tumeshakwisha kuambia.
Wewe, najua kabisa kwamba wewe sio taira. Una akili zako timamu. Naomba uniambie umefuata nini katika himaya yetu?
Naomba mimi nimjibie, lakini kabla ya kumjibia, naomba nende nikajisaidie dakika moja.
Vipi, kuna nini?
Kwani naye muhusika kwenye himaya hii?
Unataka nini?
Ni hatari sana. Maanake hata huko nilipotoka nilikuwa nakimbizwa na kiumbe kinataka kunitoa roho yangu.
Na ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuja kwenye himaya kumtafuta mpenzi wangu. Tukakutana na mdada, akasema atatusaidia kumtafuta mpenzi wangu. Tukaongozana naye. Ndugu yangu hata hivyo nimemwacha njiani. Yule dada akabadilika akawa kiumbe cha hatari, bonge la joka.
Huyo mdada yukoje? Na anaonekanaje? Na alikuwa anataka nini kwako?
Anapenda kuvaa kanga hivi na ni mfupi, mweusi. Alikuwa anataka kuniua. Vipi, mbona sikuelewi? Unanivuta vuta na unanileta huku kichakani. Unataka nini?
Usijali. Mimi nataka kuna jambo unifanyie. Kuna kitu nataka unisaidie. Si unajua nimekupenda.
Unataka tufanye nini huko kichakani?
Usichokielewa kitu gani? Mimi nimekupenda, naomba tufanye tu mara moja hapo utarudi kwa mwenzio.
Hapana. Alafu chengine, mbona nyinyi wanawake mnakuwaga sio rahisi sana kiasi hicho kumtamkia mwanaume unamtaka? Asa wewe imekuwaje unaniambia mimi hivyo?
Mimi ninapotaka jambo langu nataka nifanye kwa muda mwafaka na kwa mtu yoyote, ili mradi tu nimalize shida zangu. Kwa hiyo wewe usijali kuhusu hilo.
Hapana, siwezi fanya mimi iko kitu. Sifanyi kabisa. Hata hivyo, naomba unisaidie kunitoa kwenye hii himaya. Sitaki tena kumtafuta mpenzi wangu. Unitoe nipeleke kule mpakani.
Sawa, twende, mimi nitakusaidia.
Ah, sawa.
Sawa, dakika moja tu. Ukienda huko urudi na majibu yote hapa.
Sasa dada, kama nilivyokueleza, hatuna ukweli wote ambao umejificha nao kukueleza zaidi ya hiyo. Zaidi tu kama nilivyokuambia, tumefika kwenye hii himaya.
Haikuwa na sababu ya wao kuishi, kwa maana hawakuwa na nia njema na sisi, na tangu nilipowaona tu nilijua hawa ni wabaya, na mashaka yangu yalikuwa sahihi. Wamefanikiwa kumuua Sophie, ila hii vita nimeimaliza kabla ya wao kuanza. Huyu nani?
Huyu ni binadamu, anahitaji njia kutoka katika huu mji.
Nifuate. Hivi unajua kinachoendelea huku? Wale binadamu mlioleta mara ya kwanza wamemzuru Sophie na bado walikuwa wanapanga kutuzuru. Huyu uliomleta huku naye ana mipango hiyo hiyo. Hakuna mwenye jema na sisi.
Hivyo wana mpango gani? Mbona wameitana pembeni? Wasiwa na mpango mbaya na mimi? Maana wangekuwa na mpango mzuri wangezungumza hapa hapa. Na kama huyo mdada inaonekana naye ni nyoka, tena nyoka mkubwa sana. Halafu sasa wanavyoongea wanakunja sura. Ngoja niwasubiri wakirudi nione wataniambia nini. Lakini himaya ni hatari sana. Ndio maana hata ndugu yangu aliniambia nisije huko.
Fanya mpango muue.
Lakini Malkia,
Hakuna cha lakini. Fanya hivyo.
ndugu yangu, tukapumzike hapo kidogo mara moja.
Tukapumzike nini? Na mimi nimekuomba unitoe kwenye hii himaya. Sina raha yoyote ya kupumzika pale. Nitoe bwana, niondoke nyumbani.
Ah, ndugu yangu, tumetembea sana afu jua kali. Kwa hiyo mimi ningeomba mara moja tupumzike hapo ndugu yangu.
Ah, mimi sitaki kupumzika lakini
Twende tukapumzike mara moja ndugu yangu hapo.
Huyu jamaa atakuwa ameenda wapi na huyu msichana? Ina maana walikuwa wanasubiri mimi nichepuke tu ndio wao wafanye mambo yao, au watakuwa yupo katika matatizo? Hapana, mimi ngoja niangalie ya kwangu tu, huenda wote ni wale wale.
Wewe ni nani na unaelekea wapi huko?
Hii itakuwa na maana gani? Maana kwa sasa himaya ishaingiliwa na wanakijiji na mimi ndo mlinzi katika hii himaya, lakini Chiti angekuwepo angenisaidia sana.
Ewe mlinzi wa Malkia, inakuwaje unazurura katika msitu wote huu bila uwepo wa Malkia?
Nilikuwa naye muda mchache uliopita, ila alihitaji kuwa peke yake.
Anahitaji kuwa peke yake? Na vipi kuhusu usalama wake?
Hata mimi nililioji hilo, ila alihitaji kuwa peke yake. Alafu nataka kumjua Malkia vizuri, anaonekana mtu mwenye mawazo sana.
Usijali, wakati ukifika utamjua vizuri sana Malkia, na mimi pia nitakusaidia kufahamisha vile ninavyomjua Malkia.
Asante.
Sawa, uwe na siku njema. Kwa ninavyomjua Malkia, ndio binti pekee wa mkuu katika hii himaya yetu, na kuna kazi ambayo aliagizwa katika himaya za binadamu, na hiyo kazi sikuwahi kuijua mpaka sasa hivi. Na aliporudi ndipo akutana na usaliti wa Mashamu.
Kwani Mashamu ni nani katika himaya?
Ni mwanaimaya kama wanaimaya wengine tu hapa himayani, lakini historia inasema kipindi cha nyuma kabisa bibi yake Shamu alitaka madaraka katika hii himaya, na ndipo kikamkuta umauti.
Vipi kuhusu Shamu? Unamjua vipi?
Shamu alikuwa ni mpenzi wangu.
Mpenzi wako? Na unakubali vipi mpenzi wako apate matatizo afu ungali uko hapa?
Mimi hapa nipo kwa ajili ya kuilinda himaya yetu na wala sio kufanya usaliti.
Lakini
Kwa leo tuishie hapa. Unaweza kuondoka.
Angenisaidia sana. Na mpaka sasa Malkia hajulikani alipo, na nahisi kabisa yupo katika hatari kubwa sana.
Malkia wangu, ni muda sasa sijakuona ukija katika ujio huu. Vipi, kuna usalama?
Usalama upo.
Na vipi kuhusu afya yako? Unaendeleaje malkia wangu?
Afya yangu iko sawa, ila kuhusu usalama hakuna usalama hata kidogo.
Nalitambua hilo malkia wangu, maana kuto kuonekana kwa Mama Shamu inaleta taharuki kubwa sana katika himaya yetu. Vipi, umejipangaje kuhusiana na hili malkia wangu?
Nimeshamfahamisha mama, lakini bado kalipokea kiwepesi sana, wakati hili swala ni zito na ni kubwa.
Niko hapa malkia wangu, niambie nini unataka kufanya, chochote mimi nitafanya kwa ajili yako.
Nataka ukusanye nguvu na uzidi kuimarisha ulinzi kila sehemu, mipaka yote, kila tawi liwe na ulinzi.
Sawa malkia wangu, nitafanya chochote utakachoniagiza.
Sijui kwa hili nitafanyaje, lakini nitahakikisha namsaidia malkia wangu.
Nimekuja kumtafuta mke wangu.
Mke wako yupoje? Mfupi, mweupe, ana nywele nywele fulani hivi?
Ndio yeye huyo huyo. Umemwona wapi? Tafadhali naomba unipeleke ambapo alipo, kwa sababu nimetumia muda mrefu sana kumtafuta katika hii himaya.
Ameshafariki.
Amefariki? Amefariki fariki vipi jamani?
Maana hii himaya ni hatari sana, na vita vikali sana. Hivyo tunakuomba tukutoe katika hii himaya. Hapa ndo mpakani, unaweza ukaenda na usisubutu kurudi tena katika hii himaya.
Mambo, naitwa Mondoli. Warembo wanapenda kuniita Mondoli wana man. Je, unaitwa nani mwenzangu?
Naitwa Shamu.
Oh, nimefurahi kufahamu. Una jina zuri sana kama wewe mwenyewe ulivyo. Lakini Shamu, mtoto mzuri kama wewe, huku unafanya nini? Na mazingira ya porini, upo peke yako?
Amna, nilikuwa natafuta tafuta vijikuni hapo, afu hata hivyo nimesahau kamba nyumbani. Kwa hiyo unaona haina hata umuhimu. Tarudi siku nyingine.
Hilo usijali. Mimi nitakusaidia kubeba hizo kuni, na kama niyo kamba tutapitia getoni kwangu pale. Au wasemaje?
Alafu wewe.
Shamu, mimi sio wewe. Nimeshakwambia tangu mwanzo. Naitwa Mondoli wana man, aka Sukari ya Warembo. Unaweza ukaniita hivi.
Ila ni kweli, unaonekana ni sambui. Basi sawa Mondoli. Nimeona tu bora niachane naye malizi kuni. Nitapitia tu kisimani kuangalia maji kama yamejaa. Alafu nitarudi nyumbani kuchukua ndoo. Nitakuja kuchukua maji.
Hapana. Basi mimi naona nikusaidie kubeba hayo maji. Tutaenda kisimani wote. Nitahakikisha na kubebea mimi mpaka nafikisha nyumbani kwenu. Hauna lionaje hilo?
Asanteni sana. Nashukuru sana kwa moyo wenu. Sina cha kuwalipa, lakini nitawashukuru sana.
Haina haja ya kushukuru, ila unaweza ukaenda.
Lakini swala la kunisaidia mimi naona kwa leo hata aliko sawa. Maana yake hata nyumbani kwangu mimi wazazi wangu ni wakali sana. Kwa acha mimi niende. Tutakutana siku nyingine.
Sawa mrembo. Usijali, unaweza kuenda tu.
Poa.
Hivi huyu binti atakuja kule sehemu ambayo tumeidiana tukutane? Mbona kama simuamini? Kama ananichezea michezo? Hapana. Goma kalipata kenge, analipiga sehemu yoyote. Kenge anaga akili. Nitamfuatilia nyuma nyuma mpaka nifahamu ni wapi anaishi.
Yule si Mondoli yule?
Mwenzangu.
Mungu wangu. Anaenda wapi?
Sasa unaenda kufanya nini katika himaya ya nyoka?
Wewe, hebu tumfuate tumuite.
Twende.
Hii.
We Mondoli.
We Mondoli! Mondoli!
Mondoli, We Mondoli!
Mondoli! We Mondoli wewe!
We Mondoli wewe! Mungu wangu hatari sikii. We Mondoli!
Mondoli! Malkia wangu, unaonekana una hasira sana. Vipi, kuna mtu kakukera?
Unajua ni mnafiki sana. Hivi unahisi nyama zako zote sijui? Unaenda kwenye himaya ya binadamu, unawagonga, unakuja kuanzisha uhasama kati yetu na wao. Shida yako ni nini?
Yule amepatwa na nini jamani?
Mama eh. Ah.
Taratibu. Hata na wewe tulikuwa tunakuita pale muda wote kwani usikii. Sisi tumekatana tunakuita au naenda tu.
Jamani, amepatwa na nini?
Kwani umepatwa na nini? Eh? Pole.
Sijui hata nini kimekukuta jamani.
Ah.
Pole. Yaani kama vile hapa kijijini wewe upajui, si unakuja unaenda enda ovyo tu.
Taratibu, umeona huu msitu wenyewe unatisha peke yake wenyewe unaonekana unatisha huo.
Ah. Ah. Kila siku majanga na tunamuita pale hata sikii anaenda tu.
Ah. Mama.
Pole.
Pole.
Nakufa mimi.
Pole.
Pole.
Mguu wangu mie sukari ya warembo.
Taratibu.
Pole.
Ah.
Pole.
Ah, najuta. Najuta.
Yaani mitihani tu. Sisi tumemuona kule, tukawa tunamuita Monduli Monduli, yeye amekazana tu anaondoka. Ikabidi tumfuatilie. Tukamwona anaingia kwenye himaya ya nyoka kule. Twende, tumefika pale tunamwangalia tunamkuta ndo kadondoka hapo chini, ana hali mbaya hata hajielewi kama unavyomuona. Ikabidi tumchukue tumbebe tuondoke naye, sisi tunahisi huyu atakuwa kagongwa na nyoka. Kwa sababu ni muda mchache tu.
Hatuwezi kukubali kabisa.
Hatuwezi kukubali.
Hatuwezi kukubali.
Yaani wewe mbebe huyo ondoka naye nyumbani. Sisi tunaongozana moja kwa moja.
Twendeni jamani.
Sababu gani?
Kabisa. Yaani haiwezekani
Haiwezekani kabisa jamani. Haiwezekani.
Hivi nyinyi binadamu mnataka nini huku? Leo anaingia huyu, anaingia huyu. Sasa leo ndo nawamaliza.
Najua mnatumia nguvu kubwa sana kuharibu hii himaya yetu, na mnatumia nguvu kubwa sana kutaka kutuua sisi katika himaya yetu.
Una maana gani kusema hivyo?
Mimi ndio mlinzi katika hii himaya,
Na ndio umekutana na mimi. Sidhani nini kitatokea.
Mimi siwezi jua unamaanisha nini, sababu toka kule nimekueleza nini nimekuja kufuata huko. Sasa hivi unakuja kuniambia natumia nguvu kubwa kuangamiza nyinyi. Hebu niweke wazi.
We subiri, utanielewa tu nini namaanisha. Sasa ngoja nikuoneshe.
Gani? Kabisa. Yaani haiwezekani kabisa.
Haiwezekani kabisa. Haiwezekani.
Kuna nini?
Unauliza vipi? Tutahakikisha tunaua kila aina ya nyoka katika hichi kijiji.
Vita ni vita na wai tushari tumeinuia. Nisikilize nikwambie. Yaani sisi hapa wote tuungane na wewe tuwe kitu hiki kimoja. Tupambane na wanyoka, tuteketeze. Na wewe ni nyoka?
Hapana, mimi sio nyoka, ila nyoka ni huyo mlokuja naye.
Ulikuwa unazungumza naye nini wakati yule ni nyoka?
Nilikutana na yule jamaa nipe msaada, kwa sababu nilikuja kumtafuta mpenzi wangu huko. Nimepitia mambo mengi mpaka kufika hapa, ila huyo alokufa hapo chini ndio nyoka.
Ah.
Jamani, hapa ndipo kwenye himaya yao. Ni vyema tukienda kujificha ili tuwasubiri mpaka warudi tumalizane nao. Au mnaonaje ndugu zangu?
Ni sawa. Au mnaonaje? Twendeni basi.
Hatua iliyofikia ni ngumu. Siwezi tena kupambania himaya yangu. Siwezi kabisa kuitetea hii himaya. Cha msingi hapa ni kutafuta jinsi ya kujiondoa eneo hili. Binadamu wameshasogea kabisa, sitaweza tena kuwadhibiti. Cha msingi ni kuondoka tu.